Mafanikio katika safari ya uandishi huja pamoja na dhamira, bidii na umakini. Whitney Ngati, mwandishi ibuka ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Daystar, katika kitabu chake alifafanua mbinu katika kuibua utata wa miunganisho ya wanadamu na kugundua ukweli katika ulimwengu uliojaa ajenda fiche. Alipeana mwongozo wa kuelewa changamoto, uwazi na mafanikio katika uandishi wa vitabu. Joyce Tati na mengi zaidi.
Whitney Ngati, mwandishi ibuka ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Daystar, alikuwa na matamanio ya kuwa mwandishi tangu alipokuwa mtoto na akaweza kutambua hili alipokuwa akifanya kozi ya filamu na uhuishaji katika chuo kikuu cha Multimedia.
I've aspired to be a writer ever since I was a small child, and when I joined university, that is in Multimedia University of Kenya, I did film production and animation, and I realized I was good at writing scripts, and that motivated me to also think of writing a book.
Kitabu hicho chenye nuru kinaangazia kuchunguza ulimwengu tata wa ghiliba, ikizama katika athari zake kwa kila nyanja ya maisha. Kazi hii inatoa mtazamo wa kibibilia kudhibiti saikolojia iliyo nyuma ya ghiliba na kujifunza kutambua mbinu zake.
The title of this book is Unmasking Manipulation. We are living in a complex sphere of hidden agendas. This book digs profoundly into four key chapters. We have the psychology behind manipulation, that is the first chapter. I also talked about manipulative anchoring and the illusion of relationships and pre-planned changes. The second chapter, Recognizing Manipulative Tactics, delves deeply into real-life examples and also the common tactics manipulators employ to achieve their ulterior motives. We have gaslighting, love bombing, silent treatment, and we also have guilt tripping, where I've talked about the levels of guilt trips like occasional, frequent, and even chronic guilt trips. Chapter 3, Methods to Thwart and Oppose Manipulation, that is combating manipulation. We need ways to fight manipulation. We need to resist manipulation.
Uandishi umekuwa ni wa manufaa kwake hasa wakati alipokuwa akifanya utafiti wake juu ya kitabu chake alichokizindua hivi karibuni, na kupitia hili aliweza kupata kuelewa kwa kina na anatazamia kufanya utafiti zaidi juu ya hilo.
Writing books has impacted positively in my life, especially when I was doing my research. Let me refer just to this book, Unmasking Manipulation.
Whitney pia amepitia changamoto katika safari yake ya uandishi, akitaja changamoto kuu kuwa muda wa kusawazisha kazi yake ya darasani na ile ya kuzingatia uandishi. Hii anataja ilikuwa ni kizuizi kikubwa, lakini baada ya kuweza kulainisha muda huo aliweza kufanikisha mradi wake.
Being a student, it was really challenging, balancing between academics and writing, but I implemented a schedule that balanced all these.
Kitabu chake kinagharimu shilingi 600 na kinapatikana mjini Bungoma katika jengo la Ng'arisha Sacco na pia katika duka la vitabu la Kikatoliki la St Francis. Sitati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.